Za familia sita za washukiwa wanaodaiwa kumuua Kelvin Nabuti, kijana mwenye umri wa miaka 21, kwenye disco Matanga zimeteketezwa na wazazi wa kijiji cha Esumuia, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Diana Nabuti na babake Vincent Wesonga, ambao ni wazazi wa marehemu, wanasema mwenda zake aliuawa kwa kukatakatwa kichwani kwa upanga kutokana na mzozo wa tochi, huku waliotekeleza unyama huo wakitoroka wakitumia pikipiki. Naibu chifu wa kata ya Esumeiya, Mary Rapando, amesema mwenda zake alikumbana na mauti yake kutokana na mzozo wa msichana kwenye disco Matanga na sio kwamba walikuwa wakizozania tochi jinsi inavyodaiwa.
Tulikula na mtoto vizuri chakula. Mtoto akaniambia, mama, nasikia kichwa inaniuma. Nikachukua dawa nikampea, akaniambia mama, mimi naenda kulala. Baada ya dakika karibu 20 mwenzake akampigia simu. Akamwambia Kevin, kuja twende tutembee kwa matanga, twende tufunge wenzetu mkanda kwa matanga. Tutarudi baadaye. Mtoto wangu akakataa, lakini haikuwezekana. Huyo kijana akaendelea tu kumpigia simu.
Mimi wakati yenye mtoto yangu tulikuwa naye jioni, hakuniambia ataenda kwa matanga. Tulikula naye ukali na mimi nikajua tu mtoto yangu anaenda kupumzika kwa nyumba yake. Mimi nikaenda kwa nyumba yangu kupumzika. Nikaamuka saa 7 ya usiku, nikaenda nje. Kurudi kwa nyumba nikasikia watu wanaongea nje. Tena badala ya pato ya dakika 5 kutoka nje nikapata mtoto yangu amelalishwa hapa kwa kiwanja.
Hivi ukifanya utamaduni hii ya kuua mtu ina madhara yake. Madhara yake wewe utakuwa, kwa sababu hata imeandikwa Kaini alipoua Abeli, yeye hakukuwa pale tena, hakupewa makao ya kuishi. Mungu alikasirika.
Na hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kathese, wadi ya Mumboni Kaskazini, eneo bunge la Machakos mjini, kufuatia ongezeko la maporomoko ya Mutoteni na